Kama kila kitu nataka tuwe tunasimamiwa, kila kitu ni rushwa, kwenye barabara rushwa, kujenga hospitali rushwa, kusaini muhuri rushwa. Jamani kweli? Alafu tukiwashughulikia Chalamila mkali kweli? Jamani, kila kitu muhuri rushwa, sio nini rushwa. Unataka nafasi rushwa, unataka nini rushwa. Hivi mkoa utakwenda kweli? Hivi mimi najisikia hivi, furaha yangu ni nini kama mnakuja pale Iringa nimejaza magorofa yasiyo na maana ambayo hata kuishi siishi, alafu wananchi wa mkoa wa Mbeya wameendelea kuwa maskini wakididimia kwenye janga hilo. Hivi mimi furaha yangu ni ipi? Furaha ya Rasa hata anapostaafu ni ipi? Furaha ya Mzee Ntinika ni ipi? Umejaza magorofa huko kwako, haya ehe, ya nini? Hatusemi usijenge gorofa, magorofa yanayopita kwenye haki jenga, lakini migorofa hiyo ambayo umeijaza kwa ajili ya damu za Watanzania, jasho la Watanzania, unataka ya nini? Mara ya kwanza tafsiri ilikuwa ukiteuliwa kuwa mkuu wa mkoa umeula, yani wewe utakuwa unakwenda, fikiri Mzee Salimina anafahamu, utakuwa unakwenda sasa kwa wafanyabiashara na anasema leo mkuu, unajua mimi bwana ni mkuu wa mkoa, hebu leta pesa pale. Unataka kuwa kama kina Tugimbe leo, wewe mkuu wa mkoa, kwa sababu tumeteuliwa leo, unataka uwe kama Tugimbe, unataka uwe kama sijui wenye mahoteli ya kina Usungilo, unataka na wewe uwe nalo hilo kwa ukuu wa mkoa. Na wanakuambia kabisa bwana, tumia muda wako, tumia muda wako vizuri. Na miongoni mwa watu wanaohamasisha viongozi wao wala rushwa ni wananchi wenyewe. Pia wanaosema tumia muda wako vizuri. Muda gani natumia vizuri? Wewe unatumia muda wako huku vizuri, na Mungu naye anatumia vizuri, na Magufuli naye anatumia vizuri. Unapomaliza muda vizuri, na Magufuli anamaliza kutumia muda vizuri. Ndio mnasikia Magufuli amemtumbua mtu kwa sababu alitumia muda vizuri na yeye akatumia muda vizuri. Tujifunze mifano. Huyu Rasi aliteuliwa akiwa anatoka kwenye ukurugenzi, aliteuliwa na Rais Kikwete mwaka 2012 kuwa rasi wa Mbeya. 2010 na leo ni miaka mingapi? Kwa nini Magufuli amemwacha? Unajua watu wanaweza kusema mbona tujawahi kumuona? Hawa ni watendaji ndio wanaotuambia ashe, bwana Chalamila, hebu soma vizuri document hii, ukiielewa niambie. Alafu mimi naruka angani. Sasa nikitua nitakaye mkanyaga huyo. Kuna mzee mmoja sitamtaja, alikwenda pale kwa waziri mkuu. Anasema bwana, huyu Chalamila anavuruga kabisa mkoa pale Mbeya. Vuruga kabisa kabisa. Haya, anavuruga, amefanyaje? Tusikilize kabisa sisi. Hii nilikwenda pale mimi na kampuni yangu, nilitaka angalau ipate tenda fulani. Kijana hataki kabisa hata kunisikiliza. Mimi nikasema alise, katika hilo sikuna taratibu. Si ndio jamani, sikuna taratibu. Mimi mkuu wa mkoa nitakuwa nasimama tu nasema mkurugenzi, ingiza kampuni hiyo. Mkurugenzi, ingiza kampuni hiyo. Hivi jamani, haki itakuwa wapi? Jamani, haki itakuwepo? Haiwezi kuwepo. Haiwezi kuwepo ndugu zangu. Lakini leo hii Rais Magufuli kwa mambo aliyoyafanya, lazima na sisi tumuige. Kwa na waombeni misimamo yenu ya kutambua thamani ya rais alichokifanya isiyumbishwe na kiongozi mwingine yoyote. Isiyumbishwe na mtu mwingine yoyote. Isiyumbishwe na historia kwamba mimi nilipokuwa kiongozi nilifanya hivi. Sawa, ulifanya hivyo, muda wako umekwisha. Na wengine walisema bila sisi tusingekuwa hapa. Kwani wewe ulikuwa unafanya kazi bure? Si ulikuwa unalipwa mahela tena mengi? Sasa hayakukutosha? Hey, viongozi wanalipwa mahela tena. Wakati fulani taifa lilifika wakati watu wanakwenda kuchukua mahela kwenye mabegi, yanakwenda mahali pengine kwenye mabegi, hayana risiti, hayana kitu gani. Sasa Rais Magufuli anasema toa risiti. Akina Dr. Bashiru kule wana kwenye chama, toa risiti. Hapo wazee wengine wameona hapa pamoto. Wameona hapa pamoto. Sasa laana inaanza kuja ya kuropoka, ya kufanya uropokaji. Chadema au vyama vingine wakiropoka tunasema sawa.
Kwa sababu chama cha upinzani sifa yake moja ni uropokaji. Hiyo ndio sifa ya chama cha upinzani kimoja wapo. Kama jambo liko sawa ama liko sawa vyovyote vile, ila sifa ya kwanza ni kuropoka tu. Yaani unasema tu, wewe mzee Salimini nimekuta mahali fulani umeiba milioni 900, alafu anakimbia. Anawaacha nyinyi mkiwa mnahangaika kwa mmeiba milioni 900. Ndio chama cha upinzani. Lakini wewe kiongozi yoyote ambaye unatoka katika mfumo wa utumishi wa umma, basi ni vizuri sana kuwa sehemu hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni muda muhimu sana wazee wangu, na hiki ni kikao cha kwanza, lakini najaribu kutafuta muda tutakapokaa vizuri na viongozi wenzangu, tuitane sasa muda vizuri, ili angalau tukae tena kwa muda mzuri.